Abbdulrahman bin Auf nafsi yake ilikuwa sakhia na ukarimu. Ule ukarimu wake ndio ulimfanya atumie mali zake vizuri na kufikiria kwa nini Mungu kanegea dunia kiasi hiki. Wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashakufa tayari, amekufa. Ni kawaida Madina ikitokea njaa walikuwa wanakwenda kwa Mtume, Mtume anainua mikono juu, anaomba Mungu neema iingie. Sasa Mtume tayari kishakufa, Waislamu wamekumbwa na ukame, njaa imekithiri Madina, watoto wadogo wanalia, watoto wadogo wanaonyonya wale wananyonya damu katika chuchu za mama zao, yale maziwa ya mama zao hayatoi maziwa, njaa imekithiri, wakifyonza wanatoa damu, wanalia usiku kucha. Aisha kafanya ibada kuombea umma, akaona huu ni mtihani mkubwa. Akawa amekaa nyumbani kwake na umma umejaa katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghafla msafara kutoka Sham wa Abbdulrahman bin Auf, ngamia 700 wa aktabiha, na kila ngamia ana mzigo wa ngano, mikate na tende kutoka Sham. Ule msafara ulipokuja pale eneo lile, wale watu wenye njaa wote wakapiga kelele kwamba neema imeingia. Aisha alipotoka nje anaona mizigo imejaa na ngamia, akauliza hii mizigo ya nani? Akaambiwa ya Abbdulrahman bin Auf. Aisha akamwambia Abbdulrahman bin Auf, hawa watu wote unaoona hapa wanakufa wastiri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema katika hadithi, man satara muslima satarahu Allahu yawm alqiyama, mwenye kumstiri muislamu mwenzake basi na yeye atastiriwa na Mungu siku ya Kiyama. Kwa kuwa Abbdulrahman bin Auf tayari nafsi yake iko imetakasika, kashaifanyia maandalizi kwa ajili ya dini, ni kazi ndogo tu. Akamwambia Aisha, msafara wote wa ngamia na hii mizigo yote unayoiona hapa yote sadaqatu lillah, na itoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngamia hawa wakachinjwe, watu wale nyama na mizigo yote, unga, ngano, vyote, matende, yani mikate yote. Ndio Aisha akatamka maneno yafuatayo, laqad sami'tu Rasulullah. Abbdulrahman, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno yafuatayo, laqad ra'aytu Abbdulrahman bin Auf fil janna. Laqad ra'aytu Abbdulrahman bin Auf, nilimuona Abbdulrahman bin Auf yadkhulul janna habwa, anaingia peponi tena kwa kutambaa. Kwa hiyo wewe ni katika watu wa peponi tayari. Na ndio maana kuna watu walikuwa wanatembea duniani lakini tayari washahukumiwa kwenda janna, akiwa kina Bilal bin Rabah tayari kwa mambo ya kheri walikuwa wanayafanya. Kwa hata wewe ukisimama katika kheri, ni binadamu tu wale masahaba wa Mtume kuiandaa nafsi kwa ajili ya kheri, mambo ya kheri, basi ni binadamu wale. Tena kwa changamoto tulizokuwa nazo katika dunia, ulimwengu huu ulivyo, uchamungu wako inawezekana ukawa mkubwa zaidi kushinda wale. Tuna wakati mgumu sana katika dunia hivi sasa. Ukishinda nafsi kipindi hiki, basi wewe ni moja kwa moja inawezekana wewe ukapata daraja hiyo ya kwenda peponi ukiwa duniani. Nafsi uishinde, mambo yote ya tamaa uachane nao, jione wewe kama mzee katika dunia, ni kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Abbdulrahman bin Auf yeye alifaulu katika mazingira hayo, na atakufa, alikufa kifo kizuri, aliondoka duniani katika hali nzuri. Kwa nini? Kapigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vita vingi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasimama navyo naye. Kuna sisi tuziandae nafsi zetu, ndugu zangu Waislamu, kwa ajili ya mambo ya dini. Sisi tunapita katika dunia, tunaondoka hapa. Leo una miaka 50, wewe unafikiri kuna miaka mingapi ya kuishi katika dunia ukiwa na miaka 50? Una miaka 40 wewe, unafikiri kuna mingapi tena hapo? Una miaka 30 kijana, una mingapi? Una 30, una 5, una 6. Inawezekana ikawa na siku moja, hujui. Ndio ile kun fi dunya kaannaka gharib wa abiri sabil. Mtume anamwambia Ibn Umar, ishi katika dunia kama vile ni mpita njia wewe au msafiri. Idha amsaita fala tantadhiru sabah, Ukifika jioni usingoje asubuhi, fanya kheri tu. Lakini pia ukifika asubuhi usingoje jioni. Wa khudh min sihatika limaradhika, chukua nafasi ya afya uliyokuwa nayo kwa ajili ya maradhi. Kuna kipindi utashikwa na maradhi, wewe huwezi kuyafanya, hata kutoka nyumbani kwako kuja msikitini Ijumaa huwezi. Unasikia adhana, watu wanaswali, mawaidha msikitini, huwezi. Chukua nafasi hii wakati huu sasa, wakati wewe mzima wa afya,